Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, ikiwa ni majira ya 6 hivi saa za Afrika ya Kati, sasa majira ya Afrika Mashariki, na huku unasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, unaweza ukalike na kufollow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Kipigo ambacho M23 walikipata maeneo ya Sake kimepelekea mpaka Wanyarwanda kuanza kutengeneza kifo cha gavana wa Kivu ya Kaskazini, Meja Jenerali Peter Chirimwami Nkamba. So vitu kama hivi vinaleta panic na watu wengi wako wanavizungumzia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, mpaka kuna baadhi ya channels ambazo ni fake channels zinazungumzia kuhusiana na kifo cha jenerali. So habari kama hizi waga zinakuja officially. Sawa, kama serikali inatangaza kwamba mtu fulani, kamanda fulani amepoteza maisha, lazima itajulikana. Na kitu kimoja ambacho ninataka kwanza nikiweke clear hapa. Jana wakati wa ile mapigano jana, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na SAMIDRC, hapa nazungumzia SADC, pamoja na UNI, MONUSCO pamoja na Wazalendo ambao walikuwa wanatupa makombora kuelekea upande wa magaidi na ndege ziko zinapiga. Gavana pamoja na kikosi chake walikuwa wako kilomita 1.5 ya kwenye mashambulizi yalikuwa yanafanyika. Unaona? Kwa hiyo ni vitu vya kujiuliza, tunabidi tuwe tunajiuliza kwamba gavana alienda kupigana. Je, alikuwa kwenye mstari wa vita? Hakukuwa pale katikati ya mstari wa vita, alikuwa kilomita 1.5. Unaona? Sasa watu wako wanaanza kutangaza kifo chake. Siwezi kukitangaza ama siwezi kuconfirm kwa sababu bado sijapata hizo taarifa. Nimejaribu kutafuta kuulizia kwenye nani ndani ya utawala, tuseme mu gouvernement provincial ya Nord Kivu hakuna. Pia tumejaribu kuuliza kwa upande wa Kinshasa, hizi taarifa hazipo, hazijatoka. Kwa hiyo siwezi kuzungumza tu kwa sababu watu wanasema na niseme kwamba gavana amekufa. Hapana. Kwa upande mmoja kama imetokea, sababu ni vita, wapo kwenye vita, na kama wametupa makombora kisha vile vipande vya makombora vikasambaratikana, inaweza kutokea kwa sababu wapo vitani. Lakini kusema kwamba alikuwa na makombora yangemfikia pale ilikuwa ni jambo ngumu. Ambako yeye alikuwa na ambako vita vilikuwa, ilikuwa ni jambo ngumu sana kwa yeye kuweza kupatwa na makombora. Kwa maana hiyo, kwa mimi na kwa Baraka1 TV ni kwamba mpaka sasa hivi jinsi tulivyosema saa 6 mpaka sasa hivi saa 9 bado hatujapata habari za kifo za gavana wa Kivu ya Kaskazini. Wengine wanasema kwamba amepelekwa Kinshasa yeye na familia yake, sijui escort. Ndio kuna audio ambazo ziko zinatembea. Sawa, na hizi audio nitawasikilizisheni nazo, lakini sisemi kwamba amekufa, ila mtasikiza hizi audio ambazo ziko zinatengenezwa na zimetengenezwa. Unajua sasa hivi Wanyarwanda wako wanaongea Lingala. Eske mnajua hivyo? Wanyarwanda wanaongea Lingala, tena Lingala safi. Wanyarwanda wanaongea Lingala, tena Lingala safi iliyotakata. Sawa? Na wanaweza wakainvente vitu, wakafanya vitu, kisha nyinyi mkawazia kwamba ni hivyo, lakini inakuwa sio hivyo. Kwa upande wetu sisi sio hivyo. Hebu kwanza tusikilize hizi audio, kisha tutakuja kuzungumzia kuhusiana na swala ambalo raia wametoa ujumbe kwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, wanamuelezea mipango ambayo vita iko inaenda na nini ambacho kinahitajika kifanyike ili kuweza kuweka mambo sawa. Lakini kabla ya kusikiza hiyo, pia niliongea na mtu ambaye yuko Sake kuhusiana na hali ambayo iko sasa hivi Sake. Atuambie Sake ipo katika mazingira gani. Kwa hiyo tutakwenda kumsikiliza kwanza, tutasikia kwanza hizi audio, kisha tuje tusikilize pia huyu ambaye yuko Sake atupe hali ya Sake mpaka sasa hivi ikoje, na kisha baada ya hapo pia tutakwenda kusikiliza huo ujumbe ambao upo kwa ajili ya rais wa nchi pamoja na wakongomani wote. Big up sana kwa Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake yuko Afrika Kusini, Mohamed Rajab Papi yuko Afrika Kusini.
Pia Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri nchini Marekani, Dieudonné Butoto kutoka Michigan nchini Marekani. So hii ni Baraka1 TV na tusisi kwanza hivi alafu tutakuja kumalizia malizia. Lakini kabla hivyo, kama kumbuka pia Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Yes, of course iko inaendelea. Kwa hiyo tunahitajika tuungane wote kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuhamasishana na kuchangia kupitia hii Operation Saidia Mzalendo. Tumia namba ambazo huku unaziona hapo kwa screen yako kwa maelezo zaidi utayapata hapa hapa. Tusikie kwanza hivi.
Boni kuna BGR BGR, boza bien? Nga naza na pied d'avion awa. Gouverneur lobi azwaki masasi kamwa éclat, mais aye kokota awa na aire oyo jeep mo jet privé ezoya kozwa ye, bakende na ye na Kinshasa. Gouverneur na bino nde toza awa, tobloquer entrée, basengi tokoti ye, tozozela jet ezokitaka sikoyo po bazwa ye. Toza na kolandela mouvement ya jet. Tozi komatisa gouverneur na bino traître, asi ateki biso deja awa, tosi tosili deja. Gouverneur Chirimwami yeyo aye, soki ye soi-disant azwaki masasi lobi, escorte akufaki lobi, ye wana touti kotika ye ka sikoyo amati na service air, ye wana azokende. Biso alobi tokosambwa mikolo oyo. Ake na famille ne nyonso, bana famille na baescorte ne nyonso, basoda bamati bakei.
Kwa sai Sake gouvernement njo iko Sake. M23 ndio ilikuwa ishaingia Sake, lakini Mungu akifanya miujiza gouvernement ikigombana na bazalendo bakibatosha mu Sake. Sasa sai gouvernement njo na contrôler Sake, tunaona kwanza kaamani kadogo kwanza. Kwa kweli kakangu, watu yote mu Sake bashatoka, watu wote wako Mugunga kimashini njo kwe watu biko me mu Sake hakuna mutu, hawakupata mutu Sake, maana wote walikuwa waishatoka Sake, usie wote tuko kimashini njo kwe tuko shi wote.
Ndio, jambo mtangazaji. Ndio, nitaka kutoa maoni yangu fulani moya, na sio maoni lakini ni ujumbe ku gouvernement yetu ya Congo na ku wenzetu wa Kongole tu. Donc hii ni ujumbe yenye iende bakongomani yote, ule tu mwanajijua ni mkongomani akuwe na hii ujumbe na aisikie na imupande rohoni, kisirani ya ajabu ya aina gani? Mi jina yangu naitwa Mkamba Sud Kivu, njo kunyumba ville de Bukavu. Kitu moja nitaka kuonyesha wenzetu wa Kongomani kusema shi tunakuwa déjà groupe, nitusha jigroupe hapa kwetu Bukavu, Sud Kivu. Donc tuangalie ile picha moja yenye balifaka Rwanda 94, hii yetu shie tuifanye mu contre un groupe, ikuwe contre kabila mmoja, ile tu yenye inaitwa tu ya Kinyarwanda, maki ule tu yeyote mwanaitwa tu Munyarwanda. Tusiseme tena kusema tuangalie gouvernement ifanye nini. Donc hii tujilibere shipeke bakongole. Donc ule tu mwanajua kuna souci ya hii nchi yetu isiende mwenyeko, tuna souci ya hii nchi yetu isikuwe balkanisée. Ule mwenye atakuwa parmi ya kusema ke mimi niko soda FARDC anataka kuya kufanya défense kusema muko naua Munyarwanda, maana ule iko parmi kubale vashakula franga inchi, maana iko parmi valishaki ujisha. Akikuwa commandant policier kusema iko nafanya défense ya criminologie, oh njo vile biko banaua Munyarwanda, kamate na ule naye uwe njo. Hii ni ujumbe mtangazaji, ujikaze kuitangaza. Maana ule yote mwenyeko mkongomani aunge hii neno mkono, tufanye tujifanye massacre contre Rwanda, na tunasema depuis saa hii Kwanza siwe kama ule Tshisekedi iko nasikia kama nasikiaka hizi maujumbe tunatoaka. Donc depuis saa hii tunasema hivi sawa vile shiba Kongomani ya Sud Kivu ya Bukavu afunge kwanza frontière zote tangia Goma mpaka Uvira, Bukavu, hatupendi tena mawasiliano yetu shie na Rwanda. Donc parmi tuyue kwanza kama kusaa hii maake mbanda yetu, ennemi wetu, adui wetu ni pays ya Rwanda. Donc tukate kwanza ile banaita mawasiliano yetu shie nabo abo na shie abo bakwe ngambo yabo na shi tukwe ngambo, tuone bale benye batakufa na njala walo batakuwa takakasini bana. Donc shi kwanza tunasema tunakatala kwanza upatanisho yetu shie na Rwanda, na ule yoyote Rwande akuwa alishakajenga Mkongo, iko nafasi gani, anajenga nyumba yake aina gani, ajue italungula na atakufa. Ule yeyote mwanajua ni Munyarwanda, tunasema hivi avuki. Hii tunatia massacre, tunaanza massacre contre Rwandais Mkongo. Hii haiko ya kusema nani mu FARDC, haiko kusema ni haiko combat ya FARDC. Oh, njo vile batenda staki pays nani pays kusema njo vile Kongo ba président congolais anafanya iko mkongomani mwenye kusirika, raia wa Kongo anasirika contre Rwandais, donc tunakatala shipeke, tunajua kama tuko na Banyarwanda na ule yote na akwe mu FARDC shi tasa vile raia ya Kongo tutaua. Hii neno niko nakwambia, weka utangazo mtangazaji, na kila mkongomani kwenye kuisikia aunge mkono na tupigiane masimu. Tunagabula namba zetu kama kawaida, tunagabula namba zetu 09 70 48 99 47 6 ya kumwishi. Namba zetu zile tunagabula namba na tunasema kwa kila mkongomani tuitane, tujue e bwana, tutakutanana tuanze date tel, tunatia date tutaanza nayo. Tunataka ambia Kabila tunampatia 7 jours atufungie kwanza mipaka yote ya nchi yetu ya Kongo contre ba Rwandais. Donc shie na Rwanda kwanza afunge kwa mipaka, atupendi na ule mkongomani mwenye hatavuka mwezi siku tutampatie 7 jours maki ayue anabakilia hapa hapa ku Kongo. Tunaanzia depuis leo hapa kwetu Bukavu. Donc ayue tunabambia wenzetu webiko musi Nord Kivu mu ville de Goma, ule mwanajua ni mkongomani afunge ceinture contre Rwandais. Hivi tunataka anza njo ile banaita ile massacre yabo walipitisha kule kwabo mu 94, njo shi tunataka faa huko hivi. Ile massacre walifanya contre Rwandais contre Muhutu, shi na shi tunafanya tunataka ifanya hapa Congolais contre Rwandais. Siku watatuona shie kule kwao, wakitaka bale bebiko bale bakongomani bebiko kule kwabo babafukuze nabo babauwe. Meshie huku hivi tunabambia tunaanza donc bayo depuis leo tuko tunasema délai 7 jours njo tunabapatia, na gouvernement yetu tunaambia 7 jours hii 7 jours tutaipatia bafunge baache mipaka après les 7 jours bafunge le mafrontière, batufungie mafrontière. Tunataka anza patrouille ya bainfiltrés bebi kuna tuharibishia shie, hatutakuwa nazidi kurudiaka tena nyuma papa, tunakatala na gouvernement yetu déjà inayua vile kama shie bakongomani tuisha choka na vita, na Union Africaine, Union Européenne inayua kama shie kwanza tunakatala, hatutakuwa batumwa tena ya pays ingine, tunakatala, tunakatala, tunakatala. Bo ya pili ingine neno ni kusema bale bazalendo yetu benye biko banateseka muvita na biko banazidi kuba zungurusha zungurusha kubatia mu mapolitiki yabo, tungibambia kwanza bangerudia nyuma, baache FARDC yo peke ipigane na M23 yabo, ibaache Kama batapana inchi bapane, me barudie huku bakuye tuungane shi peke abo njo raia shie nabo njo raia moya, barudie huku tufanye patrouille générale contre Rwandais. Donc tutakuwa maison par maison, tunakuangalia mbalabala, unafanana, unasema lugha gani, na utatuambia mpaka na kijiji yenu na gari tutakuwa nazo za unatuambia wapi kwenu na gari na kufikisha mpaka pale tunaenda ona kwenu. Tuna hapana identification par appareil. Tutaanza fanya identification yetu ya sur le terrain. Shi peke tunaenda tunaoji, tunajua alizaliwa hapa fasi fulani, tate yake nani. Njo tuko na bitu yote tulisha tayarisha, franga zetu ziko anje, gari ziko anje za kufanya patrouille générale, na tunaomba kila Kongole kusapoti hii kazi tunataka anza 7 jours. Tunepana ku gouvernement, tunetia atuilombe yetu, tutaanza nayo wakati yenye massacre ilianza Rwanda ikuombewaka na mtu fulani, ilikuwaka tu mtu umoya njo alianzaka, tatu ikakuwa ine ikakuwa ikakamata. Donc hapa shi tuna lance sawa vile umoja ya raia ya hapana, hatuta shi hatuta tujiite umoja mataifa, atujiite umoja ya Kongo. Si tunajiita umoja ya Kongo, raia ya Kongo, tuna libération ya kikongomani, tunataji libérer shipeki, tunataji libérer shipeki, tunachoka, tunachoka. Hatutasema shi tulifanya vote yetu kwa hiari yetu shipeki bakongomani juu ya kutafuta amani yetu, lakini hatupendi wakukia kutuambia yeye anataka kutuletea amani. Shipeke tulishaka jitafutia amani, tukachagua rais. Sasa ingine nini? Ule naye anatokea wapi? Ule wakukia kutuletea vurugu njo bale bebiko nenda kuleta bale barwande kule. Sasa shi kwa kufanya vile hatutenda kule kote, tunasema tunaanza patrouille maison par maison. E bwana, unaona Munyamurenge uwa, unaona Munyarwanda uwa. Donc yeyote Munyarwanda asikie message na isikilize mzuri, na anze pakata mbangu abanda mbangu directement azonga pana bango. Donc ata busiku ajikaze apite kifichi akimbia aende juu hivi tunaanza massacre, tunabatarifu bana ya kwanza shiba Kongomani atukwake na siri na atufichikake mutu juu hatuna boga, tunetangaza wazi hadharani kusema tunarutia ile massacre ya Rwanda ya kwabo tuneleta Mkongo contre abo tu, tuone kwanza hao watatufanya nini. Juu sie banaonaga sawa vile abo njoo balishaka kuwa benye Kongo. Tufanye kwanza tumwange contre mboga hapa, tutavuka Rwanda umu mwetu shipeke tunabakilie mwetu, tuko tunafanya nini patrouille, na kama banajua kusema batarudia polepole, bavuke kwa ustaarabu mbele ya wakati, tubakie shipeke tutayua umu mwetu Mkongo yayo M23 sinajiita ni Wakongomani umu mwetu Mkongo, batuache shie peke na vita me aba kwanza baraia ya Kinyarwanda bavuki. Mugeni yeyote mwanajijua iko Mukongo, surtout Sud Kivu, Nord Kivu, surtout Sud Kivu, Nord Kivu, batusamee kwanza barudie. Na abo kama banaona bakongomani webiko kwabo babafukuze, babafukuze, babafukuze. Hii ni taarifu nilishaita mie ndugu yangu mwenye iko Rwanda Gisenyi, namwambia e bwana toka leo hii anisha toka iko navuka, namwambia toka. Na ule naye mwenye ataona wake amwambie atoke arudie kukongo, na mkongomani mwenye iko ambi mwenye Rwanda vuka. Atupendi tumwange damu, usikie kufa hapo, usiseme kama aukuambiliwa. Shi tunabaambia mbele ya wakati. Njoo ile mtangazaji, yaani ni taarifa tunakutaarifu tu, uitangaze kwa yeyote ule aisikie. Mkongomani mwenye kupenda nchi yetu, tuungane mkono, tujikomboe shie peke, tusingue jeshi, tujikomboe shie peke popote pale, ndani ya vile, ndani ya mavilaje, ndani ya mani maike, tujikomboe shie peke. Asante, njoo ya zaidi ile. Mkongomani hoye, Kongole hoye, kuwe nguvu, tuungane mkono ndugu zangu, nchi yetu isiende kwa wabumbafu kama vile Wanyarwanda. Ni heri ingelikuwa hata wengine, Lakini hapana maskini vichuchu kama zile. Ndio ile. Bwana, tuko nguvu na tunangoya délai 7 jours. Tunaanza msako. Sawa, asante.
Naam, asante sana ndugu msikilizaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa huko unatutizama. Namuona Kiza Salum kutoka maeneo ya USA, pia Mashaka Ayamba kutoka Akron, Ohio, USA, pia Sani Ramadhani kutoka Indiana, USA, Elisha kutoka Nairobi, Kenya, Emmanuel Mwang'ombe pamoja na Mustafa Ulude kutoka Sudan, bila kusahau pia Ilunga Jonathan kutoka maeneo ya Madagascar. Tuko tunasikika sana maeneo ya Tanzania ambako mchambuzi wetu Hussein Hali kule anatufuata vizuri sana. Big up sana kwa kazi ambayo uko unaifanya kwa ajili ya Baraka1 TV Kenya, Uganda pia wako hivyo na sehemu zingine zote ambazo tuko tunaendelea kusikika. Na kuja kukazia kwa kusema kwamba manipulation ya M23 na Barwande, hii sheke ya Goma iliwafanya ya Sake iliwafanya wapoteze kichwa. Unaona mpaka nani kuna Waganda wako wananiandikia kwamba kuuliza eske tuko na ushahidi kwamba Baugande biko na saidia M23. Wewe haujui kwa sababu uko Uganda. Uliza wale ambao wapo kwenye uwanja wa vita ndio watakwambia kwamba Uganda UPDF iko ndani ya hii vita. RDF iko ndani ya hii vita. Mpaka Kenya pia iko ndani ya hii vita. Kwa hiyo tuko tunapigana na watu ambao nchi zote ambazo zinaongozwa na Watusi ni nchi ambazo ziko zinajaribu kutuvamia na kujaribu kuyumbisha usalama wa Kongo. Siwezi kosa kulisema hili kwa sababu hii ni nchi yangu, ni nchi yetu, na endapo tutakaa kimya basi adui anahitaji atakuja kututawala na hatuwezi tawaliwa na adui. Kwa hiyo ndio hivyo, tukutane pia majira ya saa 12 ambako tutakuwa na taarifa zingine za Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kwa hiyo tuungane wote kwa pamoja kwa ajili ya kusaidiana na wazalendo.